Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna. Amen.
Yule baba akaniambia, je, unafikia wapi? Nikamwambia sina pa kufikia, twende nifuate. Nikaenda. Akaniambia hapa ndio nyumbani kwetu kwa wazazi wangu mimi. Utakaa hapa wiki moja, nataka niende kwenu nikakulipie mahali nikuoe. Lakini wakati nikiwa pale ndani niliwaza tu, natamani viatu vyekundu, gauni jekundu. Yaani nilijikuta tu nimetamani. Yule baba alikuwa ametoka, anarudi amebeba viatu vyekundu, gauni jekundu, mkoba mwekundu. Mimi nikafurahi. Nilikuwa nataka niende nikalale, niingie chumbani kwangu nikalale. Akaniambia, nikwambie nakupenda lakini siwezi kulala na wewe, nataka unipeleke kwenu. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikalala. Asubuhi akaniambia, akatoa hela, zilikuwa paundi 70. Akanipa paundi 70. Akaniambia hiyo paundi 70 ni sawa na 200,000 kama na senti kadhaa. Kwa hiyo hiyo pesa kaa nayo. Kama kuna kitu unahitaji nitajua. Nikamwambia sawa. Akaenda. Jioni alivyorudi akaniambia shika hizi dola 50. Weka tu. Nikamwambia sawa. Kesho yake sasa akaniambia sasa nataka twende kwenu. Nikaondoka naye nikaenda mpaka kwetu.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani labda yeye?
Yeye alidai anaishi Uingereza ndiko anakofanyia kazi, ila nyumbani kwao ni Zanzibar. Kwa hiyo tukaenda mpaka nyumbani kwetu. Mimi nikampeleka mpaka Tanga. Kufika Tanga wakampangia mahali. Akasema sawa, alikuwa na kaka yangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anaitwa Juma. Yeye alikuwa anakaa Dar es Salaam. Akasema mimi Juma ni rafiki yangu sana, tutaenda kufunga ndoa kwa Juma. Juma akaandaa ndoa, tukafunga ndoa. Tukatoka sasa kule nyumbani, ashalipa mahali. Ndoa tukaja kufungia Dar es Salaam kwa kakaangu, kwa marehemu kakaangu. Tangu hapo nilipoolewa tu nilikaa, nikapata mimba. Nikazaa miezi 9. Yule mtoto akafa.
Alikufa akiwa na umri gani?
Hapo hapo tu nilipomzaa akafa. Alipokufa yule mtoto, dokta akasema mtoto hana shida yoyote, na nilikuwa najua hana tatizo. Sasa kimetokea nini tena? Akaanza tena kumchunguza yule mtoto, akasema naona mtoto hana shida. Afu mtoto wako ni mzuri, babake yuko wapi? Mbona huyu mtoto yani ni Mwarabu, ni zaidi ya Mwarabu. Nikamwambia babake yupo. Akasema hebu subiri, kuna Mwarabu namuona kule nje, sijui ndio yeye. Ndio akaenda, akafika, akamwambia mtoto amefariki. Akasema basi tu pale akasema basi tutaenda kumhifadhi. Akachukua akaenda kumzika yule mtoto. Wamemzika yule mtoto. Usiku mimi yule jini ananiletea yule mtoto, mnyonyeshe huyu mtoto. Ananiambia huyu ni mtoto wangu. Usije ukafikiri ni mtoto wako, ni mtoto wangu, kwanza mnyonyeshe.
Hapa amekutokea live sasa.
Anamleta usiku. Mimi nasikia kabisa mtoto analia hapo dirishani. Sasa naanza kuwaza, si umlete tu. Anamuingiza ndani. Anamuweka, ananiwekea mikononi, mnyonyeshe huyu mtoto. Mtoto akishanyonya akimaliza anaondoka naye. Sasa mimi nasema, hasa nikawa nasema sasa mimi nitafanyaje?
Kwa hali ya kawaida mtoto alikuwa, yani kibinadamu alikuwa amefariki, lakini kwa hali ya kawaida jini alikuwa ameshamchukua.
Alikuwa amemchukua nini? Na maana ilikuwa kama anafanya kama yani kama kuwafunga macho yani wanadamu kwa waone kama huyu mtoto amekufa, lakini mtoto hajafa, ili yeye apate kumchukua. Basi hiyo hali ikaendelea. Yule Mwarabu akawa akanifungulia kefu, akanipa sehemu ya kuishi
Ilikuwa Zanzibar maeneo gani?
Zanzibar. Sasa hapo huyo mtoto baada ya huyo mtoto kufa sasa sikukaa Zanzibar kwa sababu hata ndugu zake walikuwa hawanitaki. Kwa hiyo mimi nikarudi Dar, akanitafutia nyumba. Nikawa nakaa Dar na akanifungulia kefu, nikawa na wafanyakazi. Akaniambia sasa mimi muda wangu umeisha, naenda wapi? Naenda kazini. Akaenda akakaa miezi miwili akarudi. Aliporudi nimekaa nikapata mimba tena. Ikawa yani kila nikizaa mtoto anakufa, kila nikizaa mtoto anakufa, kila nikizaa mtoto anakufa. Ikafika mara 9, yani watoto 9.
Yaani tisa kwa wale wa kwanza wa kwake mpaka tisa, au kuanzia wale wa kwanza ulianza kujifungua.
Wale wa kwanza niliokuwa nimejifungua hao wako huku Dodoma, ambako sasa hapo niliwazaa kwenye hali ya utoto utoto ule, nikawa nimewazaa hao. Kwa hiyo hao ndio walikuwa ndio wazima ambao mpaka leo ni wazima.
Alafu hao tisa wengine ndio mimba zake yeye sasa huyo Mwarabu.
Ambapo sasa yeye huyo Mwarabu zilikuwa mimba 5. Yaani tuseme sio mimba, ni watoto watano. Kwa sababu ni ile unazaa mtoto amekufa, unabeba nyingine unajua nitapata, anakufa. Basi baada hapo yule mwanaume akasema mimi nimechoka kuzika watoto, nimechoka. Ndugu zake wakasema mimi nimemgeuza ndugu yao kama mti wa pesa, lakini watoto wake nawaua. Ndugu zangu wakaanza kusema, dada zangu, mimi nikizika mtoto dadangu anafanya sherehe. Nikizika mtoto dadangu anafanya sherehe. Siku moja
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hosanna.